Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, amma ba'd. Mheshimiwa Mufti, nikuombe kwa sababu wewe hapa pahala ulipo ndio mwenyekiti wa mambo yote haya. Kwa kuwa Waislamu wana hamu na wewe muda mwingi na wasiokuwa Waislamu pia, basi ningeomba pia, kwa sababu hata Muislamu ameharamishiwa kula nguruwe, lakini kama atakwenda porini akakosa chakula ili asife, basi na chakula kilichopo ni nguruwe huyo huyo, ale kidogo apate nguvu ya kuendelea na safari. Sasa kwa kuwa mwisho ni saa 12, tunaomba kwa mapenzi walionayo Waislamu kaongezeke kwa muda kidogo, halafu baada ya hapo utakwenda, maana hatujui tutapata nini tena. Sasa baada ya kusema hayo, nimkaribishe katibu wa mkoa achukue fursa kwa ajili ya kuwakaribisha mashehe wa mikoa mbalimbali ambao tumepata baraka zao wamekuja hapa, lakini pia tuna viongozi mbalimbali wa taasisi mbalimbali wako hapa. Sheikh Mbega yupo, alafu tuna imamu wetu wa Mbazi hapa yupo. Basi wote watoe salamu. Baada ya hapo tutaambizana nini tunaendelea. Karibu. Na Sheikh Kasimu imamu wa Ansari kiwanjani naye pia yupo, asogee karibu ili atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ba'd. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Pata Taifa, Sheikh Jabu, nakuomba usimame huko.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Anayefuatia Mheshimiwa Mufti amefuatana na katibu wa Mufti Sheikh Musa Ibn Hemed.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anayefuatia ni katibu utawala ofisi ya Mufti Sheikh Bagwan Jumbe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ofisi ya Mufti kwa hapo amefuatana na madereva, lakini kafuatana na mama yetu, mke wake hatukuweza kumsimamisha, yuko pale. Tujikite kwa hilo. Baada ya hapo tumefuatana na viongozi wa kutoka mikoa mbalimbali. Tumefuatana na shekhe wetu na imamu wetu wa msikiti mnauona kwenye media sana wa Shinyanga, wa Sheikh Mufti Simba. Sheikh, tafadhali simama utoe salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam.
Hapo hapo tumefuatana na Sheikh wa wilaya ya Mkalama kutoka Singida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapo hapo uliposimama kuna Sheikh wa mkoa wa Singida, Sheikh Isa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kutoka hapo, naomba nimalize kabisa huko, tuna kadhi wetu wa mkoa wa Tabora Sheikh Ibrahim Said Haji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anayefuatia ni Sheikh wetu wa wilaya ya Tabora Manispaa Sheikh Ramadhan Rashid.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nyuma yake kuna Sheikh wa wilaya ya Urambo Sheikh Zain Nasor.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Anayefuatia ni mwalimu wa mashehe aitwa Sheikh Jabu. Muone hata akisimama utamuona kwamba ni shekhe wao.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anayefuata hapo tumefuatana na mjumbe wa baraza la mashehe wilaya ya Urambo, yuko jirani na Sheikh Zaima.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Anayefuata tuna mjumbe wa halmashauri ya wilaya ya Tabora Sheikh Omar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tunakwenda sana, tunakwenda hapo kwa Sheikh Mbega. Sheikh Mbega ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya ujio wa Mufti. Safari hii mnayoiona Sheikh Mbega ndio mwenyekiti wake akiongozwa na Sheikh wa mkoa. Toa salamu Sheikh wetu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anayefuata ni mjumbe wa baraza la mashehe wilaya ya Tabora Sheikh Kiza Songoro.
Anafuatia huyo ni babu wa mababu, anaitwa ni katibu mkongwe, katibu wa mkoa wa Singida, Sheikh Burhani Mlao. Anayefuata ni mjumbe wa baraza la mashehe wilaya ya Tabora Manispaa, lakini kadhalika ndiye mratibu wa taasisi aidha kitengo cha Mufti BAKWATA Online ile mnayoiona ambayo Mheshimiwa Mufti anatusisitiza tujiunge na kusoma. Kwa haraka haraka hapa tuliokuwa nao tena tumefuatana na Sheikh wa wilaya ya Nkasi Rukwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anayefuata tunaye katibu wa kamati ya maandalizi ya ujio wa Mheshimiwa Mufti Bwana Sudi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anayefuatia tunaye Shekhe Jogoo, Shekhe wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Kabeke.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mufti, naomba niweke sawa kwenye utambulisho. Maana watu tumeanza mashehe wa mikoa, ni vizuri ikatambulika pia, mbali ya kuwa mashehe wa mikoa, sisi ni wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, tena wateule wa mufti wa Tanzania. Katika nafasi zake 10 mufti ambazo anakaa anateua watu wa kumsaidia katika maendeleo Tanzania. Tuko hapa watu wanne. Ustadhi Jabu yuko hapa, Sheikh Mlewa yuko hapa, Sheikh Mashaka yuko hapa. Sasa nimeona toka juzi kule Makajeni, Katavi, Tabora, naishia mashehe wa mikoa tu. Lazima mfahamu pia ni wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, na tuko hapa kumshindikiza bosi wetu ambaye sisi uwepo wetu ndio tunaiwakilisha halmashauri kuu ya taifa, na halmashauri kuu ya taifa ndio yenye miradi yote hii inatakiwa kuisimamia. Na baraka hii tunayoiona hapa ni kwa sababu mufti mwenyewe ni bwana mwenye baraka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesifika ndani ya Qur'ani pale Mungu aliposema wama arsalnaka illa rahmata lil alamin, sikukutuma Muhammad ila uwe rehma kwa viumbe wote. Bwana huyu ni bwana mwenye baraka. Mufti wa Tanzania tuliyempata ni bwana mwenye baraka. Semeni wote, bwana mwenye baraka. Kwa nini nasema hivi?
Turudie tena.
Bwana mwenye baraka. Kwa nini nasema hivi? Kuanzia utoto wake amesoma kwa watu watukufu. Mmoja aliyesoma kwake ni baba yake mzazi Sheikh Zubeir bin Ali. Kwa hiyo ni mtu ambaye amesoma Qur'ani ndani nyumbani kwao. Lakini pia mufti huyu tumepata bahati, ndiyo mufti ana silsila ya ilmu mpaka kwa Mtume Muhammad. Amesoma kwa Sheikh Muhammad Ayub wa Tanga. Sheikh Muhammad Ayub ninayo tarehe yake ya kiilmu kutoka kwa walimu zake, anakwenda mtu kwa mtu, mtu kwa mtu mpaka Mtume Muhammad. Sheikh Abubakar Zubeir amesoma kwa Al-Habib Ali Al-Badawi, Jamalul Lail. Dada huyo bwana ni moja kwa moja silsila yake mpaka kwa Mtume Muhammad. Sheikh Abubakar Zubeir amesoma kwa Al-Habib Said Muhammad bin Sheikh Said Al-Bid ambaye na yeye silsila yake ni moja kwa moja mpaka kwa Mtume Muhammad. Lakini Sheikh Abubakar Zubeir amelelewa na chuma kidume Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed Al-Buhri. Sasa baraka zake ndio hizi tunaziona zimemwagika hapa. Wasalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Msalieni Mtume Muhammad.
Haya, mmesikia jogoo hiyo? Nimewaambia jogoo. Sasa anayefuatia na yeye ni chuma, sio mdogo, Shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro na ni mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa. Karibu Shekhe Mlewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi nafikiri ni mwenyeji wa Kaliua.
Naam.
Au nadanganya Sheikh? Sheikh Omari nadanganya? Mzee alikuwa ananisumbua sana kila siku usiku. Mpaka leo nimetimia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anayefuatia hapo tunaye shekhe wa mkoa wa Katavi, na yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa, lakini ni mzee wa itifaki. Karibu Sheikh Mashaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Mashaka Nasr Lukulu, ni shekhe wa mkoa wa Katavi,
Lakini ni mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa, mteule wa Mheshimiwa Mufti. Mheshimiwa Mufti kanipa jina jingine juzi, na mimi nimelikubali kwa sababu Mheshimiwa Mufti ni mzee wangu. Amesema kwamba mimi ndiye shekhe mtoto katika mashehe wa mikoa. Kwa hiyo niseme tu kwamba na mimi hapa Mheshimiwa Mufti ni mwenyeji wa Kaliua. Wakati umetutuma kwenye ziara ya kamati ya uongozi, maadili na nidhamu kuja kurekebisha rekebisha mambo, tulikuja hapa na nilipata bahati ya kuzungumza katika msikiti huu. Kwa hiyo si mgeni sana katika eneo hili la Kaliua. Nawashukuruni sana na ninawapongeza sana kwa mapokezi haya makubwa ambayo mmempokea Mheshimiwa Mufti.
Amen.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaye katibu wa Juvikiba mkoa wa Tabora Sheikh Ahmad na vijana wa Juvikiba mliowaona wametangulia hapa ni vijana wa Juvikiba mkoa, lakini kwa niaba yao Sheikh Ahmad atoe salamu ambaye ni katibu wa Juvikiba mkoa.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Tunaye mwenyekiti wa JUAKITA mkoa Bisikujua Rashid yuko hapo atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tunaye na katibu wa JUAKITA mkoa wa Tabora Bizinduna Kambangwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kadhalika tunaye kijana katibu wa TAMSIA mkoa, katibu wa TAMSIA mkoa wa Tabora nimemwona. Nimefuatana na mwenyekiti wangu wa halmashauri ya mkoa Mzee Salum Mkungula. Mzee Salum Mkungula, au gari bado imeleta shida? Baba mzee, karibu baba, njoo huku mzee wangu.
Pia nafasi mzazi hapa pite. Pia nafasi pale. Alafu kijana mmoja mwenye afya kidogo amsaidie kile kiti pale. Pokea hicho kiti hapo, pokea hicho kiti hapo. Sogeza hicho kiti hapo. Mzazi naomba uje ukae huku mbele. Pokea hapo. Kama kuna nafasi nzuri.
Baada ya hapo, naomba niseme kwamba kama kutakuwa kuna niliyemsahau Mheshimiwa Mufti, naomba niishie hapo kutokana na hali ya muda ili tuweze kuendelea. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, kwanza niwaombe maimamu wote wa wilaya hii ya Kaliua wasimame, kwa sababu bosi wao ambaye ndio wanamwakilisha katika misikiti yao, kwa sababu muda hautoshi, wasimame watoe salamu. Maimamu wote 67 wa wilaya hii ya Kaliua, salimieni bosi wenu. Mheshimiwa Mufti, hao ndio maimamu, jumla yake wako 67. Yaani viongozi ambao wako chini yangu katika wilaya hii ni viongozi 816 kuanzia ngazi ya misikiti mpaka ngazi ya wilaya. Sasa sambamba na kusema hilo, tunaye mwenyekiti wa umoja wa kina mama. Huyu mwenyekiti wa umoja wa kina mama mume wake ni mwanafunzi wa marehemu Hemed bin Juma bin Hemed, ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayub. Tulimchukua kule Tanga kwa ajili ya kuja kufundisha madrasa hapa, lakini kwa bahati nzuri akapata maradhi ya kuparalyze mpaka sasa hivi hajitambui. Mke wake ndiyo mwenyekiti wa umoja wa kina mama. Naomba asimame awasalimie Waislamu. Lakini pia kwa nafasi ya pekee nimsimamishe Sheikh Musa Hemedi kwa sababu baba yake alikanyaga hapa mwaka 90 kufungua msikiti huo. Kwa hiyo Waislamu wamuone mtoto wa mufti yule aliyefungua msikiti huu na awasalimie, sababu amefuata nyayo za baba yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashehe wa kata Bosi wenu yuko hapa leo, simameni mumsalimie, kwa sababu nyinyi ndio mnamwakilisha katika kata zenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Lakini pia Mheshimiwa Mufti, ni msimamishe mbunge ambaye katika harakati zangu zote ndiyo aliyewahi kunipa hela nyingi za juhudi tunazozifanya, shilingi milioni 5, na hicho kiti ulichokikalia amekitengeneza yeye, na mimi nikasema sikai mpaka ukifungue. Sheikh Hassani Kabeke amesema maneno yamenifurahisha, lakini na mimi naomba niseme na kushukuru sana kwa kuniteua, kwa sababu katika mashehe wa wilaya Tanzania nzima baada ya katiba kufanyiwa mabadiliko na ukaanza uteuzi, shehe wa kwanza ni mimi. Kwa hiyo unifanyie birthday ni jambo kubwa sana. Mheshimiwa Mbunge, karibu usalimie.
Asalamu alaykum. Kwa majina mimi naitwa Ruth Kwezi, ni mbunge wa jimbo hili la Kaliua na kule bungeni ni mwenyekiti wa kamati ya ardhi tarehe 6 na utalii. Karibuni sana Kaliua, wageni karibuni sana Kaliua, ina changamoto, Kaliua yenye ushirikiano, Kaliua yenye umoja. Karibu sana.
Mheshimiwa Mufti, kwa nafasi ya pekee ni msimamishe tena shekhe wa mkoa wa Singida. Wakati tunatoka Tanga kwenye mkutano mkuu, kuna kijana wa hapa ambaye alikuwa anaoa Singida. Kwa hiyo wakanipa sharti nikitoka Tanga niende nikawape nguvu ya ndoa ile. Nikawa nimekwenda. Wakati tunatoka na harusi kule saa 9 tunafika katika mlima wa Sekenke, gari ikakataa breki. Kwa hiyo tukawa tunakwenda kwenye lile shimo. Maneno niliyoyasema mimi ni mawili tu, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Nikakaa na ngoja sasa liwalo na lile. Tumetumbukia mle, gari ikasambaa yote, tukatoka wazima. Nikaanza kuokoa vitu, lakini pia kuna watu waliokuwa juu ya mlima wakateremsha kamba chini kule, ikawa tunambeba mtu ambaye ni mahututi, tunashika zile kamba halafu wao wanavuta. Msaada mkubwa sana baada ya shekhe wa mkoa kupata taarifa, kila sehemu tulipokuwa tunakwenda tulikuta amekwisha toa amri kwa mashehe wake wa wilaya, tunakuta dawa, tunakuta maji, tunakuta vyakula. Mpaka sasa tuko salama kwa kweli, namuombea dua sana, na kama tutapata mashehe wa mikoa wa namna hii, basi baraza litakuwa limekaa katika utaratibu wake.
Naam, naam.
Karibu wasalimie Waislamu wa karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini pia tunaye amiri wa wilaya katika taasisi ya Fisabilillahi Tabligh Markaz, Amiri Ramadhani Fimbo, naye asalimie Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia tunaye imamu wa Ibadhi hapa ambaye pia ni mtu wa Tanga huko, mwanafunzi pia katika bahari za Sheikh Mohamed Ayub. Njoo huku mufti akuone, njoo huku mufti akuone.
Njoo Kasim, sogea mbele. Njoo, Sheikh Kasim njoo. Kuna watu watano nje. Njoo. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah,
Sheikh Kasim njoo.
inshallah kwa nafasi ya pekee nimkaribishe Sheikh Kasim, imamu wa Ansar, asalimiane na Waislamu. Mheshimiwa Mufti, nimkaribishe sasa sahiba yangu ambaye nadhani huyu ndio atakuwa mwisho kwenye sekta zangu, Sheikh Jabu asimame asalimiane na Waislamu. Hii sasa ni private, hii ni pekee. Mimi na Jabu tunajuana, Japo ni mgonjwa wa mguu, lakini atasimama tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nimekosea kwa utaratibu kidogo, lakini si dhambi kumkaribisha katibu wa mbunge asimame asalimie Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Mimi kwa majina naitwa Rashid Rehani, ni katibu wa mbunge jimbo la Kaliua.
Baraza la Mashehe wilaya, simameni msalimie Mheshimiwa Mufti. Nyinyi ndio mnaisimamia sheria, mambo yakiharibika ni nyinyi na yakifaulu ni nyinyi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba wenyeviti wa halmashauri za kata wote walioko katika wilaya hii wasimame wasalimiane na Waislamu. Kadhi wa wilaya Kaliua Sheikh Othman Dangwa asimame asalimiane na Waislamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti, haya yote uliyoyaona ni juhudi. Nakushukuru sana na baraza lako pamoja na uongozi wa kimkoa. Kwa hekima yako tumekaa vizuri na ukanipa kuwa kadhi wa kwanza katika wilaya Tanzania, ukaona ni vizuri na ukamleta Sheikh Jongo pamoja na baraza lako lote wakuja kunitambulisha chini ya mkuu wa wilaya. Tatizo lote likaisha la matatizo, ndio maana nimekuta pamepoa, tunalala. Kwa hiyo nashukuru sana. Naitwa Sheikh Athman Hussein Dango. Kwa hiyo huyu bosi wangu sina matatizo, tutakaa pamoja na watu. Siku hiyo hawakulala Kaliua baada ya kuona tumepanda pamoja kwenye kanibeba kwenye pikipiki, wao wakasema hawa majini hao, tumeona mambo tofauti. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Tanzania, Mungu akubariki. Asante sana.
Basi kwa nafasi ya pekee nimkaribishe katibu tawala wilaya ya Kaliua ili awasimamishe viongozi wa serikali wasalimie wananchi walioko hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Basi Mheshimiwa Mufti pamoja na wale ambao wameweza kutambulishwa,
Samahani. Ndugu zanguni, tumeombeni utulivu na usikivu hii. Mbona mnakuwa hamna nidhamu nzuri ndugu zanguni? Mtuvue nguo mbele ya viongozi wakubwa, weka kimya.
Mheshimiwa Mufti na ndugu Waislamu wote mlioko mahali hapa, nianze na wale ambao wamekwisha kutambulishwa, lakini kwa sababu ya utaratibu wa serikali na wenyewe watambulishe kwanza. Mbunge na timu yake, niombe wasimame na kupunga mkono. Tupigie makofi. Lakini pia mahali hapa tuko na afisa mazingira kutoka halmashauri yetu ya wilaya ya Kaliua, naomba wapunge mkono. Lakini mahali hapa tuko nao wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya, baadhi ambao wameambatana na Mheshimiwa Mufti na Mheshimiwa DC, naomba wasimame kwa wapunge mkono. Asante sana, na mimi nikiwemo humo humo. Lakini kwa nafasi ya upendeleo naitwa Michael Nyainga, ni katibu tawala wa wilaya. Lakini pamoja na hao tuko naye kiongozi wetu mkuu wa serikali ngazi ya wilaya, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, kwa sababu pia wilaya ya Kaliua hana muda mrefu tangu ameteuliwa, nitumie nafasi hii kumtambulisha kwa majina, ambapo yeye kwa majina anaitwa Mheshimiwa Paulo Matiko Chacha. Naomba na yeye aweze kuwapungia mkono. Basi kwa nafasi yake nimpe aweze kusalimia ili muweze kuisikia sauti yake yeye mwenyewe. Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Asalamu alaykum. Nashukuru sana Mheshimiwa Mufti, nakushukuru sana. Asante sana.
Lakini sambamba na hao, mahali hapa nilikuwa sijawaona, tuko na Mheshimiwa diwani kata ya Kaliua, Mheshimiwa Hoka, naomba na yeye aweze kusalimia.
Assalamu alaikum.
Sambamba na huyo tuko naye mwenyekiti wa wazazi Chama cha Mapinduzi wilaya.